Unajua, si tunaona nchi inavyokwenda ukame, eh? Si tunaona mvua hamna, si ndio? Si tunaona hali ilivyo, ni kwa sababu ya ukataji wa miti ovyo. Na mnamsikia Mheshimiwa Rais kila siku anasema tupande miti, yule mwingine pale nao pale, mnaona mko ngapi, eh? Si unaona tena wale wengine pale, si ule pale, saona hivi ikipita leo hawa akapita urasa, si unaona hali ilivyo ndugu yangu? Na hapa ni Ni kweli.
Ni kweli.
Nataka mimi sitaki kumkamata, nataka nimwambie adha ambayo tutakuja kupata baada ya miaka 5, miaka 6 kwa kutokana na hii uharibifu mliofanya. Sawa, najua unahangaika kutafuta riziki ya watoto, lakini hapana, hebu jirekebisheni. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unanifahamu?
Sio kweli.
Eh? Si unanifahamu vizuri?
Sio kweli.
Hii sikubaliani nayo.
Sawa sawa.
Umenielewa kakangu?
Hamna shida.
Mnaona mnafanya sahihi? Eh?
Hapana.
Mnaona mnafanya sahihi? Hamna kazi nyingine za kufanya? Hebu ngoja wataalamu waambieni kazi nyingine za kufanya kuliko mkaa. Karibu.
Tunawashauri wafanye biashara nyingine kama ufugaji wa nyuki. Sasa hivi tuna taasisi mbalimbali zinajitahidi sana kufika kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kuwabadilisha sasa mwache kukata miti ili muanze kufuga nyuki kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo hii hairuhusiwi kama alivyokuwa amesema kiongozi wangu hapa, mwenyekiti wa halmashauri. Leo tunakuonya kwa kukushauri, lakini jitahidi sana uweze kubadilisha biashara nyingine ya kufanya. Hii ni sawa na biashara haramu. Faini yake haipungui milioni 5 na pikipiki yako kuweza kutaifishwa. Sasa hayo yote tunaomba muyaache, mkae kwenye vikundi muweze kufanya biashara mbadala ambayo itawawezesha nyewe kuweza kupata kipato. Asante mheshimiwa.
Sasa hebu nishauri nikufanye nini? Wewe unishauri sasa. Hebu sema kwenye hii chombo hapa mimi nikufanye nini? Haya, sema.
Hai, kunisamee tu sasa. Utafanyaje?
Wewe unaitwa nani?
Hebu sema jina lako, wewe unaitwa nani labda na kwa nini mnakata mkaa?
Naitwa Samuel Elia.
Toa huo mkono useme vizuri, toa mkono.
Zungumza vizuri eh. Zungumza kama mwanamume.
Unajua utakapoongea vizuri ndio unaweza ukapata unafuu.
Wewe unaitwa nani labda na labda kwa nini mnakata mkaa?
Naitwa Samuel Elia.
Unatoka kijiji gani?
Nani Simanjiro.
Simanjiro.
Mnajua kwamba ukataji wa mkaa ni uharibifu wa mazingira?
Ndio.
Si mnamuona rais kila siku anahimiza watu wapande miti au hamuoni?
Unaona?
Mnaona eh? Nyie Mheshimiwa Rais anahimiza, nyie mnakata, si ndio? Huoni kiangazi tunachokipitia ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira?
Ni kweli.
Mwenyewe sema kwa nguvu.
Ni kweli.
Sasa mnafanya makusudi au tatizo ni nini? Kwa nini mnakata? Hebu jieleze kidogo.
Labda elezeni vizuri. Inawezekana na nyie sio nyie mnawefanya. Kuna mtu anayewatuma kufanya hii kazi?
Hamna.
Hamna. Mnapeleka wapi?
Mirongo.
Kwa sauti wapi?
Mirongo.
Na mmeutoa wapi?
Mirongo.
Mmeutoa porini.
Pori gani?
Ila huku hivi.
Wapi kunaitwaje?
Nani Monduli.
Eh?
Monduli wanaitwa.
Eh?
Monduli.
Monduli?
Mbona umesema Simanjiro?
Simanjiro ni kule hivi mbali mimi nakokaa.
Hebu mmoja yule mwingine kule nyuma.
Kwa nini mnakata mkaa na tatizo ni nini?
Sio kwamba hatukati mkaa ila Kwa jina naitwa Simon Charles.
Ongeza sauti kidogo.
Ongeza sauti basi, unaongea kama una kiburi.
Kwa jina naitwa Simon Charles Naigisa. Sio kwamba tunakata mkaa kwa kukusudia. Na sio kwamba tunakata sisi tunanunua. Kwa hiyo sio kwamba tumefanya kusudi kukata mkaa.
Ni kipi sasa, nini ambacho kimesababisha?
Yaani kama vile ni biashara tu ambayo tunayofanya tu tunapo ili familia tupatishe kipato kwa familia.
Hao wanayokata kule mmeshatengeneza mtandao kwamba wao wakate ninyi mnunue, sio?
Ni kwamba somba tunawaambia tunatengeneza mtandao. Yaani kwamba tunakuta wameng'oa kwenye mashamba, sisi tunanunua mkaa. Somba tunawaambia wakate.
Sasa hujui kwamba uwaga kwa kawaida kuna kibali cha kutolewa hata kama ni mtu anakata mti hata kwenye shamba lake, au hamjui hilo?
Vipo vibali.
Sasa wao wana kibali ya kukata?
Sababu sisi mimi nimechukulia huko ng'ambo huko Simanjiro huko.
Eh?
Nimechukulia huko Simanjiro.
Simanjiro.
Simanjiro ndio.
Hata kama umechukulia Simanjiro, Wana kibali?
mna kibali?
Kibali sijajua kwa wenyewe kwa kule wenye mashamba ya kule.
Wewe una kibali ulivyobeba huu mkaa?
Sina kibali mimi.
Sasa umekamatwa na viongozi wa serikali, unasemaje sasa?
Kiukweli mnachokiomba, naombeni tu msamaha, tusameheni kwa kweli.
Alafu kuna kusamehewa, alafu baada ya kusamehewa kwa leo
Unaahidi nini
Tutafute tu mbinu nyingine za kufanya biashara kama zingine.
Hii pikipiki ni yako?
Hii ni ya mzee wangu.
Ni ya mzee wako?
Ndio.
Kwa nini usifanye biashara ya usafirishaji watu ambayo ndio lengo la hii pikipiki? Wewe ni mkazi wa Simanjiro?
Wilaya hii ya Monduli, kijiji cha Tukusi.
Sasa nyinyi vijana, nyinyi vijana.
Tukusi tuna vikundi vingi vya vijana. Kwa nini hamwanzishi vikundi? Na afisa maendeleo ya jamii yuko pale ameanzisha vikundi vingi na vimepata mikopo. Kwa nini msiige mfano wa vikundi vingine?
Unaona jinsi barabara mlivyotuchongea ni zile visiki ambavyo mashine imeshindwa kutoa, ndio tunajaribu kurekebisha basi ili kuachia nafasi ya barabara. Ndio hii tunaona tunahangaika na hii, hakuna anayekata kule ndani ya mapori. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia barabara jinsi mlivyotengenezea, basi zile zilizoshindikana kutolewa na katapila tunajaribu kuzingoa ili basi
Nyie wazee, nyie vijana, nachosema katafuteni kazi ya kufanya.
Pamoja na huko
Hii sio hii kazi, si ndio? Nasema mkatafute kazi ya kufanyaje? Ya kufanya.